Na mtazamaji, sasa hivi hiyo taarifa tutaweza kuipata hapo baadaye tukirekebisha tu kidogo. Hebu tuelekee katika kaunti ya Garissa, tuungane naye Hamza Yusuf moja kwa moja ambaye anaripoti kuhusiana na matayarisho ya sherehe za Eid kwa ndugu zangu Waislamu, ambapo itakuwa ni kutamatisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hamza Yusuf, hebu tufahamishe mengi zaidi kuhusiana na matayarisho ya sherehe hizo katika maeneo hayo ya kaskazini mashariki mwa Kenya.
Asante sana mwenzangu Wambua. Haijabainika iwapo Idi ni kesho au kesho kutwa. Ni taarifa ambayo tunaongojea kutoka kwa serikali, hasa hadhi kuu humu nchini. Lakini hata hivyo maandalizi ya kukaribisha Idi imeweza kuchacha moto katika kaunti ya Garissa. Hapa nilipo ni katika soko kuu la Garissa au sehemu ambao wanaita maeneo ya kuuza mifugo. Tumeshuhudia msongamano mkubwa wa watu katika mji wa Garissa kwa sasa, na hakika ni kwamba kila mmoja amefika katika sehemu hiyo na watoto wake, hasa watoto ndio wameonekana kwamba wamechukua nafasi kubwa kuweza kufika katika soko hilo ili kuweza kuchukua moja mbili ya kuweza labda tumia wakati wa siku ya Idi. Haya yanajiri baada ya Waislamu humu nchini kujiunga na Waislamu wenzao ulimwenguni kuadhimisha mwezi mtukufu wa Ramadhani ambapo ni siku 30. Nikikuelezea tu kidogo ni kwamba siku 10 za kwanza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani inakisiwa kwamba katika kitabu takatifu cha Qur'an kwamba rehema za Mwenyezi Mungu zinashuka. 10 za pili wale ambao wamefunga wanapata thawabu, na 10 za mwisho Mwenyezi Mungu ataponya wale ambao wamefunga mwezi 30 au wamefunga siku 30 katika moto wa Jahannam. Ni hali ambayo inaandikisha rasmi katika kitabu takatifu cha Qur'an. Hata hivyo wengi waling'ang'ana kuhakikisha kwamba wameweza kupata thawabu ya Mwenyezi Mungu ili kuweza kufunga siku 30. Hata hivyo katika sehemu hii nilipo, kama mpiga picha wangu Abdullah anaweza mulika kidogo. Niko katika soko la mifugo la Garissa kama nilivyokueleza, na mbuzi hapa ni ya bei 20. Kuna wale wanasema kwamba bei ya mifugo zimepanda, kuna wale wanasema kwamba zipo chini. Na mifugo zamani niliarifiwa kwamba zilikuwa zinatoka katika taifa la Somalia, Ethiopia. Kuna wale walikuwa wanatoa hata maeneo mengine katika bara la Afrika, lakini inaonekana kwamba soko hili limeweza kuenda chini kwa sababu ya uchumi ambao unashuhudiwa humu nchini, ukame, mambo mengi ambayo yanafungamana na labda kinachoendelea katika eneo hili. Wacha tuweze kuhusisha baadhi ya wananchi watueleze bei iko vipi kwa sasa. Kama unaweza nikaribia kidogo. Bei iko vipi kwa sasa?
Bei ilikuwa tofauti tofauti. Hapana, wacha naongea Kiswahili. Bei ilikuwa tofauti tofauti. Kuna mbuzi ya 9,000, 8,000, 6,000, 6,000, 5,000 kutegemea kiasi ya mbuzi. Ilikuwa ukame mingi sibani, ilikuwa wakati kama huu mbuzi ilikuwa 14,000, 15,000, 13, ile mbuzi kubwa kubwa. Lakini sasa hiyo bei hakuna, ni kidogo sana.
13, 15 inamaanisha nini?
Yaani 13,000, 13,000, 13,000, 14,000, 12. Wakati kama huu Eid ambayo ulipitwa. Lakini sasa hakuna bei hiyo, kidogo sana.
Sasa wewe unafanya kama kuuzia watu, wewe ni mfugaji. Unaona shida ni nini inatokana na sababu kubwa ya bei kwenda chini nini?
Mimi nimenunua mbuzi kwa hapo, nataka kuuza tena. Bei ambayo nimenunua mbuzi saa nyingine huwezi fika rasilimali yake, inaweza hasara. Ukame, hakuna mahali wa kupeleka mbuzi, ikibaki mkono yako hakuna mahali wa kupeleka kabisa. Hakuna mahali wa kulisha. Ukame mpaka hapo utie nyasi. Unasikia? Ilikuwa mpaka mkono yako upatie nyasi. Hakuna kitu kula mbuzi. Ya pili, wale wako na kata receipt inaitwa nani? Municipality Kanjo. Leo wamenisumbua kabisa, inasimama kila kona. Maji hakuna hapa kabisa, amekauka. Anasema receipt, bila receipt hakuna mbuzi inatoka.
Kwa hivyo tunaweza sema kuna shida pia katika soko hili.
Iko shida iko.
Sasa mimi mwenyewe nataka Idi leo nitapata nini?
Unaweza pata unaweza pata mbili tatu, unaweza pata.
Lakini mnataka free.
Hata unaweza kutafutia, unaweza pata. Sisi watu wa soko.
Asante sana Wambua. Unaona hapo nimejinyakulia nyama siku ya Idi kidogo, kama naweza zungumza naye karibia. Maoni yako kuhusiana na soko?
Ukame mkuu zaidi na pesa watu imekosekana. Sasa shida ni ukame ambayo inaleta shida hiyo yote, ambayo kuposesha pesa kwa mbuzi, ufugaji yote.
Lakini ukisema kwamba kuna ukame, mimi nitatarajia mifugo bei ziende chini, kwani ziko juu 15,000 kwa mbuzi moja.
Wakati huu hapana 15,000, mbeleni ilikuwa 15, 14, 13, lakini wakati huu 9 kuelekea chini mpaka 6, 5.
Lakini nimeona mbuzi hapa inauzwa 14,000.
14 ni kubagain, sio kuuza. Hakuna mtu atanunua wakati huu 11. Saa hii watu ambao ananunua bekali ananunua na 9,000 kuelekea chini. Ajali ya ukame na watu mkoa bila pesa, ajali ukame, wafugaji wote imepotea, imeenda mbalimbali. Ajali hiyo ndio sasa hata mbuzi imekuwa kidogo kwa soko. Shida ni hiyo.
Asante sana mzee, nimeshukuru kwa muda wako. Kama unavyoona Wambua, ni kwamba wengi ambao tumezungumza nao wanalalamikia bila shaka bei duni ya mifugo, na wanasema kwamba kinachosababisha hali hii ni kiangazi ambacho humu nchini ama kiangazi ambacho wafugaji wanashuhudia, lakini hiyo ni kazi ya Mungu na kazi ya Mungu haina makosa. Lakini kinachoendelea kwa sasa ni kujipanga katika ili kuweza kufanya Idi iwapo itatangazwa ni kesho au kesho kutwa. Ni shamra shamra imetanda katika sehemu hii Wambua.
Naam, na pengine Hamza Yusuf, wenyeji katika maeneo hayo kwa matayarisho kamili wanasemaje kuhusiana na sherehe hizi za Eid wakati ambapo wanajitayarisha iwe ni kesho ama kesho kutwa? Wenyeji wacha wafanyabiashara ambao wanafanya biashara kuuza mifugo ama mbuzi kwa sasa, wenyeji katika maeneo hayo wako tayari namna gani kuweza kupokelea siku hii?
Wanafurahia sana baada ya kuweza kufunga siku 30 ya mwezi mtukufu. Itakuwa ni sherehe kubwa sana kwa jamii ya Islamu humu nchini na ulimwenguni kuweza kusherekea. Lakini mataifa tofauti yanasherekea bila shaka, mataifa tofauti yanasherekea kulingana na tamaduni au itikadi zao. Lakini hapa katika kaunti ya Garissa utapata kwamba kuna ile densi za kitamaduni zitaweza kushuhudiwa kama vile wanavyofanya wenyeji wa pwani au maeneo ya pwani, hasa maeneo ya Lamu. Na hivyo basi inaonekana kwamba wanachofurahia wenyeji katika sehemu hii kwa sasa ni hali ya usalama. Ukilinganisha na miaka zilizopita au miaka za awali, wengi walikuwa wanalalamikia swala la usalama, lakini hali ya usalama umeweza kuimarishwa. Kulingana na mratibu wa usalama katika sehemu hii kwa sasa, Mohamed Birik, amesema kwamba ameweza kuongezea idadi ya maafisa wa usalama ambao watakuwa wakilinda waumini ambao watakuwa wakikutana katika uwanja wa General Mahmud na maeneo mengine hapa katika kaunti ya Garissa, na ni hali ambayo bila shaka kwa sasa wenyeji wanafurahia. Haikuwa kawaida wengi wa wakazi kukutana wakati wa Idi kwa sababu wengi walikuwa wanatia tashwishi au walikuwa na hofu ya hali ya usalama, lakini kwa kuwa hali ya usalama umeweza kuimarishwa, wanasema kwamba hiyo ndio kitu muhimu zaidi wanafurahia kwa sasa, na wataweza kusherekea bila shaka maeneo tofauti bila tatizo lolote. Kwa wale ambao hawajiwezi wataweza kupata nyama kutoka kwa serikali ya kaunti, wataweza kupata nyama kutoka kwa SUPKEM, ama wale ambao bila shaka wameweza kuandaa kuhakikisha kwamba kila mmoja ataweza kusherekea ili aweze kujihisi kwamba ni moja ya wakazi. Wambua.
Pengine dini ya Kiislamu inatoa ombi lipi ama inaelekeza Muislamu kufanya nini wakati huu wa Eid? Pengine tu kwa elimu kidogo kwa wale wasio Waislamu na pengine pia kwa taarifa kwa Waislamu.
Na kuna upepo kidogo Wambua, kama unaweza rudia.
Naam, Hamza anauliza hivi, wakati huu ambapo ni wakati wa Eid, Muislamu ama yule ambaye ni wa dini ya Kiislamu yuafaa kufanya nini? Kwa taarifa tu ama kuelimisha wale ambao sio Waislamu na kwa taarifa za wale ambao pengine ni Waislamu na hawafahamu.
Kinachofanyika hapa kama nilivyokueleza ni baada ya mwezi mtukufu wa Ramadhani kuweza kusherekea. Wale ambao sio Waislamu wanakaribishwa kula mnofu, kula nyama ili kuweza kuonyesha kwamba labda dini ya Kiislamu ni dini ambayo inakubali kila mmoja na kila mmoja kuweza kusherekea na kila mmoja ambaye ni tabaka tofauti au kabila tofauti, kwa sababu kinachofunzwa ama dini ya Kiislamu inavyotueleza katika Qur'an ni kwamba siku hiyo ni siku ya furaha, licha ya kuweza kusherekea na familia, licha ya kuweza kusherekea na watu ambao wasiojiweza katika jamii, pia kuna wale ambao wataweza kupata nyama, hasa wasio Waislamu, ili waweze kuhisi kwamba ni mojawapo ya labda njia ya kuweza kufanya utangamano katika taifa hili. Kama unavyojua kuna maeneo kama vile Al Farouk, kama vile Young Muslim ambapo wanafunzi yatima wanasoma. Wale ambao sio Waislamu mara nyingi utapata kwamba wanatoa ile vyakula kwa watoto hawa, ameweza kujitolea kuweza kujenga siku ya ama kuweza kujenga siku hii ya kuhakikisha kwamba watoto hawa pia wanafurahi kwa upande mmoja. Wambua.
Hamza, umeweza kutaja kwamba mbuzi amekuwa akiuzwa 14,000. Kuna yule bwana pale akajitokeza na kusema kwamba bei ghali zaidi kwa mbuzi sasa hivi katika eneo hilo ni 9,000 pekee. Pengine manake kuna watu ambao wametoka kaunti ya Garissa wanauliza kule sokoni hali ikoje, mbuzi namna gani inakuwa 14,000? Hebu tupe mfano wa mbuzi ambao wanauzwa 14,000, 9,000, tuweze kuona na tuweze pengine kubaini na kuwajuza wale ambao wanatazama hizi taarifa za leo mashinani na hasa wakazi wa kaunti ya Garissa.
Nataka nikuonyeshe picha halisi, kama naweza pata mzee mmoja, njoo tafadhali, kuja dakika moja, njoo nieleze sasa. Kwa wale ambao hawaelewi, mbuzi kama hii ni pesa ngapi?
Sasa hii mbeleni nanunuanga 9,500, lakini siku hizi nanunuaga 5,500, 6,500 hivi tu.
Kuna ile dogo kama hili labda ni ya pesa ngapi?
Hii kama hiyo mbeleni nachukuanga 20 something, lakini sasa 3,500, 3,800, lakini siku hizi ni 3,000, 3,100. Hali yani sina pesa, hakuna pesa dunia.
Haya, tuje kwa kondoo hapa, ukiangalia kamera kidogo tu. Haya, angalia mbele, kondoo ni ngapi?
Kondoo. Hiyo kondoo sio. Hiyo kondoo siku hizi ilikuwa chini bei yake, hata pesa ya siku hizi inapatikana. Mbeleni nanunuanga 5,500, 5,000, 6,000 hiyo, lakini sasa ni 4,500, 4,500, hakuna mtu ananunuanga. Sawa, pesa huna, hata mbuzi hauna na pesa hauna watu, lakini alhamdulillah Mungu siku hizi hali tu ilikuwa ngumu, lakini alhamdulillah sisi tunasherehekea, tunaendelea zetu tu.
Asante sana Wambua, ulipata picha halisi kabisa. Mbuzi ni ya bei tofauti na inaonekana kwamba ukame umeweza kuathiri. Kuna zile mifugo ambazo walikuwa wanauza hapa takriban 15,000, 16,000 kama wanavyotueleza wenye hapa ama wenyeji wa sehemu hii, lakini mbuzi imesalia tu 9,000 sasa, labda 7,000. Unaona kwamba kondoo hapa tumeeleza kwamba ni 5,000. Kwa hivyo ni hali ambao unashuhudiwa katika soko kuu la Garissa. Hali hii pia inafanyika katika maeneo tofauti kama vile Wajir, Mandera, Moyale, Isiolo, maeneo ambayo wafugaji wanaishi ama maeneo ambayo bila shaka wanakaa ndio mifugo zinapatikana kwa sasa, lakini japo kwa bei nafuu. Kuna wale ambao wanachukua nafasi hiyo kununua mifugo siku ya leo na kisha kusafirisha hadi mji wa Mombasa au maeneo mengine ambapo pia Waislamu wanasherekea siku ya kesho ili waweze kupata faida. Jamaa kama tulivyozungumza na jamaa moja hapa ametueleza kwamba ananunua mbuzi hapa 3,000, ananunua 6,000, 7,000, kisha akipeleka maeneo ya Nairobi anaweza kupata hata 14,000, 15,000, lakini ni bei ambayo inashuhudiwa katika maeneo mengine, lakini katika kaunti ya Garissa inaonekana iko chini kidogo. Ndio maana unapata kwamba kuna wale wametoka maeneo tofauti kufika katika sehemu hii kisha kununua mbuzi hizi na kisha kusafirisha hadi maeneo mengine. Wambua.
Yusuf, bila shaka hili ni zoezi ambalo katika kaunti ya Garissa linanoga sana, tofauti na maeneo mengi hapa nchini, wakati tunatarajia ama tunasubiri kusherehekea sherehe hii ya Eid, na bila shaka sitokuacha uondoke kama hujazungumza na wanunuzi kama wawili watatu hivi kuweza kutueleza mengi zaidi, wameshuhudia yepi pale katika soko, na baada ya hapo wakishapata hao mbuzi ama kondoo kama ulivyotaja, sherehe wanatarajia pengine kusherehekea namna gani? Kuna wale ambao wanasubiri kusherehekea na familia za kule mitaani, wale ambao wanarandaranda, kuna wale ambao wataketi na familia kuweza kusherehekea Eid. Tupe mengi zaidi Hamza kuhusiana na wanunuzi wa mifugo katika eneo hilo.
Wambua, utaniruhusu nisonge songe kidogo kwa sababu wanajulikana kama jamii za Kikoi. Kama mpiga picha wangu Abdullah anaweza songa kidogo, kwa sababu hapa huwezi jua ni nani ananunua, ni nani anauza, kwa sababu wote wameweza kuvaa kikoi. Lakini wacha tuweze kutafuta mmoja mbili hivi. Naona jamaa hapa kibonge kidogo. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Naona uko hapa sokoni, unanunua ama unauza?
Nanunua.
Okay. Umenunua?
Bado sasa hivi naangalia ninunue ile mzuri.
Lakini unajua hali ya mifugo iko juu.
Yale mfugo iko juu sana sasa hii. Kwa harakati ambaye watu wanataka kununua mbuzi ndio imeanza kuenda juu because of Eid. Yes.
Na labda utapata kwamba utaweza kununua kwa sababu tunaarifiwa kwamba iko juu kidogo, hali itakuwa vipi?
Itakuwa lazima ninunue tu Kwa ajili ya kusherehekea nyumbani.
Hata kama ni 10,000.
10,000 ni juu zaidi. Sasa 5,000 ilikuwa iko sawa. Yes.
Okay. Na labda wewe unataka kusherekea na akina nani? Unanunulia labda watoto wengine ambao labda hawajiwezi, inakuwa vipi?
Anataka nisherekee na familia yangu. Kwa watu wanakutana sahihi ndio tunataka tukutane.
Kila laheri, na anasema Eid Mubarak. Wacha tuweze kutafuta mzee mwingine. Mzee, salamu alaikum.
Salam.
Habari yako? Angalia hapa mbele.
Waxaan kusema.
Anakataa huyo, anasema kwamba hayuko tayari. Habari yako?
Somalia makukula hadla.
Hapana, ongea Kiswahili kwa sababu Wakenya tunataka wajue nini inaendelea.
Sema sema.
Nataka tu kujua wewe unanunua ama unauza?
Nimeuza.
Oh, unauza. Bei ngapi hizi tatu sasa? Jumla yote ni ngapi?
Hii ilikuwa 9200.
Yote? Moja ni ngapi?
Moja ni 9500. Kuja kwangu mzee.
Haya, sasa wacha tuende kwa huyu mzee. Mzee, unauza ngapi hizi?
9500.
Moja.
Moja. No, sasa 9000 mbuzi ni bei ghali. Ngoja ngoja kidogo, mbuzi ni bei ghali. Jua iko ukame mingi. Mbuzi kama mnaona ni bei ghali sana.
Lakini Wakenya wanajiuliza kwa nini mnasema mbuzi ni bei kali na ni ukame? Si muuze tu.
Hapana, siuza. Jua kitu mnaona kupatikana ni ngumu. Sasa mimi nimenunua 9000 na kula anatafuta 200 500 hivi. Mimi nimetoa mbalambala huko nimenunua 9500.
Kwa hivyo wewe unanunua kisha unauza.
Nauza. Mimi nimenunua nauza.
Na kuna wale wanapeleka Mombasa wanapata faida kubwa.
Anapata faida kubwa. Na huko ni njoo iko na pesa mingi sana.
Okay, asante sana. Huyo ni mkazi Wambua. Unavyoona hapa 9,500, 9,500, 9,500, kila moja hapa 9,500, na ni mbuzi inaonekana imenona, na kama tulivyozungumza na jamaa hapo mbele amesema kwamba haijalishi ni pesa ngapi atanunua, hata kama ni 6,000 au 7,000, lakini jamaa amesema 9,000. Kuna jamaa hapa amesema kwamba hawezi nunua kama ni 10,000.
10,000 nanunua, iko watu nanunua, iko watu iko na pesa, ananunua, anauza.
Wambua, hali ndio hiyo katika soko la Garissa.